Senyo, tuonyeshe ni kwa namna gani leo Young Africans ubora walikuwa nao kwenye dakika 90 nzima.
Of course tulisema na wameshinda mechi baada ya kucontrol tactically wapinzani wao, kwa control wapinzani wao, si ndivyo?
Yeah.
Ukiwa control wapinzani ina maana umecontrol moments zote za kimbinu, in possession, off possession, transition zote mbili, kwa maana offensive na defensive, lakini na set plays, si ndivyo?
Ndio.
Tukianza na moment niliyoitaja ya kwanza, off possession, na ambayo ndo nafikiri naweza nikasema ni kiini cha falsafa za Ramovic, ni namna ambavyo walifunga goli lao la kwanza. Ukiangalia, of course, yes, kwenye structure yao walisomeka kama 4 2 3 1, lakini kwa namna walivyokuwa wanazuia walikuwa na variate kidogo, hasa kwenye block zote tatu, mbele, katikati na nyuma. Ukiangalia kwenye block ya mbele walivyokuwa wanazuia kwa nyakati hizo, walikuwa wanazuia na watu wawili, na of course Kagera nyakati zile pia na wenyewe walikuwa wameshatanua uwanja. Yanga ndo walikuwa hawana mpira. Ukiangalia goli lao la kwanza hapa sana na naelezea scenario ya control match of possession. Kagera walitaka kuingia kwenye trend ya kutaka kufanya build up kuanzia nyuma, si ndivyo? Kwenye moment ile walikuwa na Ondeti na Abdalla Mfuko pembeni ya Chalamanda, pembeni ya kipa yao ambaye yeye ndo alikuwa na mpira, si ndivyo? Na Yanga wenyewe walikuwa na press na 4-4-2 ambapo Dube pamoja na Aziz Ki ndo walikuwa na press hawa mbele, lakini nyuma wao Kagera walitaka kuprogress build up na watu wanne. Kwa hiyo Yanga na wenyewe pia walikuwa na press na Aucho pamoja na Mudathir. Wakati huo Israel pamoja na Mzize na wenyewe wamesha step up kwa ajili ya kuzuia Datius Peter pamoja na Abu kuweza kuprogress build up kwa njia za pembeni. Ukiangalia kwenye muundo huu tayari unaona karibia kila sehemu Yanga wameshatengeneza man marking, kwa maana kwamba kwenye mstari wa mbele ni watatu dhidi ya wawili, kwenye mstari unaofuatia ni wanne dhidi ya wanne, na process inayofuata baada ya hapo ni kupokonya mpira. Ilikuwaje? Yanga walipress na watu wawili. Baada ya kupress na watu wawili, obviously tunajua 3 versus 2, hawa wamegeukia huku na wanaendelea ndo wanawashambulia hao, ilikuwa ngumu kuwazuia numerically, si ndivyo? Sehemu ya pili ilikuwa kwenye mstari wa pili ambao unaweza kuprogress build up. Ukiangalia kwenye ile moment Mudathir alishaenda kumpress Kapama, lakini Abu alishakuwa na Israel, Aucho alishakuwa na Hija. Kwa namna yoyote ile mpira kutoka kwa Onditi usingeweza, au kutoka kwa left center back usingeweza kufika kwa nani? Kwenye huu mstari. Ungetoka kwenye huu mstari ungepokonywa. Kwa hiyo ilibidi alikuwa nafikiri alikuwa ni Hamis, alikuwa anaenda kupokea ule mpira kwa ajili ya ilikuwa ni pasi mpenyezo imeshavunja mstari wa Yanga. Kwa hiyo kwa sababu Yanga walishatengeneza man marking karibia kila sehemu ya uwanja, Kibwana akampa pressure, wakapoteza mpira, likajibiwa shambulizi, likamfikia Stephane Aziz Ki, waka create chance, si ndivyo? Ukiangalia hii ni moment wakiwa bila mpira, lakini moment hii wakiwa bila mpira ikawasaidia kwa sababu ndo moment yao bora, wanatoa pressure nzuri kwa mpinzani wako pamoja, wanatoa pressure nzuri kwa kila mtu, wakapokonya mpira, ikazaa moment ya pili, offensive transition, kwa sababu Yanga filosofi yao ni kwamba tukipokonya mpira tunakujibu shambulizi. Kwa hiyo baada ya kupokonya ule mpira ulipokonywa baada ya Hamis kupewa pressure na Kibwana, baada ya kupokonya ule mpira walifunguka, yani unaona kabisa identity ya Ramovic ipo kwenye vichwa vya wachezaji. Mzize ashafika kwenye eneo, ashamwacha huyu mtu wake ambaye ni Datius Peter, lakini Dube ashafunguka kwenye eneo, Aziz Ki ndo anayereceive, si ndivyo? Mali inamfikia Mzize anafunga, si ndivyo? Kwa hiyo unaona kabisa control ya Yanga ilipoanzia kwenye hizo moment mbili, off possession toward offensive transition, si ndivyo? Lakini moment nyingine ambao wali control ni wao wakiwa na mpira. Kuna zile nyakati Kagera wapo kwenye nusu yao na Yanga wao ndo wana mpira ambao imetengeneza goli la nafikiri lilikuwa goli la Mudathir haya. Kagera wakiwa na mpira walikuwa na wenyewe, kuna nyakati walikuwa wanacheza na 4-2-3-1, kuna nyakati Mkandala anakuwa katikati, wanakuwa kama watu watano hivi. Lakini kitu kikubwa ambacho kwenye hii moment nilikiona ni kwamba ni namna Yanga wanavyodominate zones na wanavyoziunganisha hizo zones. Kuna nyakati ulikuwa unaona Israel anafungukia pembeni sana, Kibwana anaingia ndani kiasi, Mudathir anakuwepo kuja kutengeneza hii triangle ya pembeni, lakini unamwona Boka na yeye yupo kwenye mapana uwanja. Wanakuwa wote wapo kwenye nusu ya Yanga. Hii ni moment sasa wao ndio in possession, si ndivyo? Wamecontrol sana game kwenye moment hii, wakatengeneza nafikiri ilikuwa ni penalty moja ambayo ilikuja kuzaa goli la Pacome, si ndivyo? Wakatengeneza na kona ambayo ilikuja kuzaa goli la kipindi cha pili la Musonda, si ndivyo? Kwenye hii moment ukiangalia Yanga walikuwa wanacheza wakiwa wameshazi control nini tunaita zone zote za uwanja. Kwenye mapana uwanja kuna watu Boka pamoja na Israel, lakini kwenye easy half space kuna Kibwana pamoja na half space Ya juu alikuwepo Mzize. Angalia wanavyopishana. Unaona Kibwana hachezi huku ndani, lakini Aziz Ki anakuja, Mudathir ana strike in. Ukiangalia goli la Mudathir lilivyotokea, alikuwa ni yeye ndo anaenda kushambulia box, si ndivyo? Kwa hiyo walikuwa ni kama wanabadilishana sana nafasi uwanjani. Kwa hiyo kwenye hii moment unaona namna ambavyo wanacheza wao, wanatengeneza chances nyingi, wanafunga. Goli la Mudathir lilitokea kwenye moment wakiwa na mpira, lakini ukiachana na hivyo, namna ambavyo mpinzani wao au wao wakipoteza mpira, mpinzani wao kutaka kupiga hii tunaita counter attack, wao wanavyo counter press haraka, walimeza counter attacks nyingi sana za Kagera. Kama unakumbuka kwenye pre-match analysis tulisema Kagera watategemea sana moment ya mashambulizi ya kujibu kuweza kuwafikia Yanga. Leo mashambulizi ya kujibu ya Kagera hayakuonekana. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu Yanga walikuwa wapoteze mipira, Yanga walikuwa wanapoteza mpira, lakini walikuwa na counter press vizuri, kupokonya mali. Tumeona moja ilikizaa goli lakini na kutengeneza penalty, lakini walikuwa wana rest defense bora. Mashambulizi yanapofika eneo hili yanamezwa. Kwa hiyo wakicontrol hizo moment zote nne za mchezo, in possession of possession na transition zote mbili, moment ya mwisho wamepata magoli mawili kwenye set plays. Kona naweza nikasema ni madhaifu ya mabeki wa Kagera, kwa sababu ukiangalia namna walivyokuwa wanazuia kona, kona ilikuwa ni ya kuanzishiana. Nilitegemea mtu anaenda kuzuia hawa wanaoanzishiana asiende kwa yule anayeanzisha, aende kwa yule anayeweza kupewa, kwa sababu kona huwezi kujianzishia mwenyewe, si ndivyo? Lakini alivyoruhusu Max aupige ule mpira huku kwenye boksi, wale wa kwenye boksi hawajajishughulisha na ule mpira. Ukiangalia Musonda aliruka katikati ya, naweza nikasema kwenye collection ya watu zaidi ya watano wa Kagera Sugar wamefunga.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema Yanga walikuwa na total control game baada ya kucontrol hizo moments tano.
Set plays zimewapa ushindi pia.